Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Leo hii ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas na hii ni Global TV. Tunaripoti kesi namba 27 mkwaju mwaka 2021 na mkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita. Leo hii mahakamani hapa shahidi namba 2 upande wa Jamhuri ambaye ni Lengai Ole Sabaya amepanda mahakamani hapa kwa ajili ya kutoa ushahidi wake mahakamani hapa akiongozwa na wakili Moses Mauna. Lengai Ole Sabaya ajitambulisha kwamba yeye jina lake kamili ni Lengai Ole Sabaya, dini yake ni Mkristo na kazi yake ni mwanasiasa. Na alipoulizwa na wakili huyu upande wa utetezi Moses Mauna shughuli yake aliyokuwa anaifanya kabla ya kukutwa na mashtaka haya alikuwa ni nani, akajibu kwamba alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Hai. Na alipoulizwa kwamba nafasi hiyo ya kuwa mkuu wa wilaya ya Hai aliipatapata vipi, akasema kwamba aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo mwaka 2018. Na alipoulizwa kwamba aliacha kuhudumu kazi hiyo lini, akajibu kwamba ni mwaka 2021. Akijibu swali la wakili Mauna, Lengai Ole Sabaya aliweza kueleza majukumu ya mkuu wa wilaya, akieleza kwamba ni kuongoza kamati ya ulinzi na usalama, lakini pia kusimamia shughuli zote za maendeleo katika wilaya husika anayoisimamia, lakini pia kutimiza majukumu yote atakayopewa na rais aliyemteua. Alipoulizwa siku ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 alikuwa wapi, ikumbuke kwamba siku hiyo ndio siku ambayo Francis Mrosso alidai kwamba alitoa kiasi cha fedha kama rushwa kwa Lengai Ole Sabaya siku hiyo ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Sasa Sabaya mahakamani hapa alieleza kwamba siku hiyo yeye aliamka mapema na saa 1:30 alielekea ofisini baada ya kumwaga mke wake Jesca, na alifuatwa na gari ya serikali na kuelekea ofisini kufanya majukumu yake ya ukuu wa wilaya. Anaeleza kwamba siku hiyo akiwa ofisini kuanzia majira ya saa 3 asubuhi alikuwa anasuluhisha mgogoro kati ya wakulima na wafugaji waliokuwa wanazozana, na mgogoro huo ulichukua muda mrefu hadi majira ya saa 11 kasorobo ndipo walipofanikiwa kuutatua mgogoro huo, akisaidiana na msaidizi wake ambaye ni katibu tawala wa wilaya Hai aliyemtaja kwa jina la Upendo Wela. Baada ya hapo, anaeleza kwamba alirejea nyumbani kwa kuwa ilikuwa ni saa 11 imeshafika na jioni ilikuwa inaingia, na siku hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Kwake akaeleza kwamba ni Sabato ilikuwa inaingia, hivyo alikaa nyumbani hadi majira ya usiku ambapo hakufanya shughuli yoyote kutokana na imani yake hiyo ya kuwa Muadventisti Msabato. Akijibu maswali ya wakili Moses Mauna, Lengai Ole Sabaya anadai kwamba mke wake alirejea majira ya usiku akiwa anatokea mkoani Arusha. Mahakamani hapa Sabaya alieleza kwamba gari aliyoitumia au iliyokuwa inatumiwa na yeye ya serikali kumtoa nyumbani kwake kama mkuu wa wilaya na kumpeleka ofisini ilikuwa ni VX yenye namba za usajili STK, ambapo hakumbuki namba zingine. Mwishoni tu alisema ni namba 42. Na alipoulizwa kwa nini hakumbuki namba hizo zingine, alidai kwamba gari anayotumia mkuu wa wilaya ya Hai huwa anakabidhiwa katibu tawala wa wilaya, na katibu tawala wa wilaya yeye huwa anaikabidhisha gari hiyo kwa dereva. Kwa hiyo katibu tawala wa wilaya ya Hai alikabidhi gari hiyo kwa dereva, na dereva ndiye anajua details nyingi zinazohusiana na gari hiyo. Akihojiwa na wakili Moses Mauna aliyemtaka aeleze ni kwa nini shahidi namba 1 upande wa Jamhuri Renatus Msangila ambaye alijitambulisha mahakamani hapa kama katibu tawala msaidizi wa mkoa wa Kilimanjaro alieleza kwamba siku ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 hakuwa na ruhusa yoyote ya kutoka katika wilaya ya Hai katika kituo chake cha kazi, wala dereva wala gari aliyokuwa akiitumia. Sabaya akajibu kwamba kwa utaratibu wa utumishi wa umma, ili mkuu wa wilaya atoke nje ya kituo chake cha kazi lazima aandike barua kwenda kwa mkuu wake wa kazi ambaye ni mkuu wa mkoa kupitia kwa katibu tawala, lakini pia kama ni kutoka ndani ya wilaya anaweza akapiga simu ama kuandika barua. Sasa naeleza kwamba shahidi huyo mahakamani hapa alieleza hivyo kwa kuwa yeye siku hiyo ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 hakutoka nje ya kituo chake cha kazi, na akaenda mbali zaidi kwa kusema kwamba shahidi huyo mahakamani hapa alieleza kwamba haiwezekani kwa gari ya serikali ama dereva kutoka katika kituo cha kazi bila yeye kupewa taarifa na bila yeye kuruhusu dereva huyo ama gari itoke katika kituo hicho husika kwenda nje ya mkoa. Akaeleza kupitia ushahidi huo unadhihirisha kwamba yeye wala gari wala dereva siku hiyo ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 hawakutoka nje ya wilaya ya Hai.
Ndio maana huyo katibu tawala msaidizi wa rasilimali watu wakati huo wa mkoa wa Kilimanjaro Bwana Msangila alipoulizwa kwa nini shahidi namba 13 upande wa Jamhuri ambaye ni mpelelezi mkuu katika shauri hili Ramadhani Juma alieleza kwamba tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 kupitia uchunguzi wake alibaini kwamba Lengai Ole Sabaya alikuwepo mkoani Arusha. Lengai Ole Sabaya akaeleza kwamba kupitia ushahidi wa shahidi namba 1 ambaye alieleza kwamba gari ya serikali haiwezi ikatoka bila ruhusa yake wala dereva, na shahidi huyo wa 13 upande wa Jamhuri mahakamani hapa alieleza kwamba Lengai Ole Sabaya alikuwepo Arusha tena akiwa na gari ya serikali pamoja na dereva wa serikali. Ni dhahiri kwamba shahidi huyo aliongea mahakamani hapa uongo kwa kuwa yeye hakuja mkoani Arusha wala dereva wala gari, na kama anaeleza kwamba gari hiyo ya serikali ilionekana mkoani Arusha, inawezaje gari hiyo ikaja bila kuwepo kwa dereva? Na akaendelea kuweka msimamo wake kwamba siku hiyo yeye hakuwepo mkoani Arusha, na akadai kwamba ushahidi uliotolewa na afisa huyo wa upelelezi kama shahidi wa 13 ni ushahidi wa uongo. Lengai Ole Sabaya akijibu swali la Moses Mauna alidai kwamba hamfahamu mfanyabiashara Francis Mrosso anayelalamika, na akidai kwamba aliwahi kumuona kwa mara ya kwanza mahakamani hapa siku aliyokuja kutoa ushahidi. Zaidi ya hapo hamfahamu kabisa. Na alipoulizwa kwamba kuna mashahidi wanne hapa walikuja kueleza kwamba walikuwa wanakufahamu kwa sababu walikuona kwenye TV, akiwemo yule mzee ambaye alikuwa anaandika daftari la magari yanayoingia katika ofisi ya Mrosso, lakini pia wale waliokuwa katika ofisi ile. Lengai Ole Sabaya alieleza kwamba mashahidi wote wanne pamoja na Francis Mrosso, wote watatu walieleza kwamba walimuona kupitia TV ukiacha Francis Mrosso, na anaeleza kwamba kama wao walieleza kwamba walimuona kupitia TV na walishindwa kuthibitisha hapa mahakamani, na mahakama pia ilikataa uthibitisho wa CCTV camera footage ambazo zilikuwa zinaonyeshwa kwenye screen ya TV ilikopo mahakamani hapa. Je, wanawezaje kupata uhakika kama kile ambacho wao wanadai kwamba walikiona kwenye TV ni yeye? Na akaeleza kwamba kuna uwezekano mkubwa mtu anaeleza kwamba alikuwa anamuona kwenye TV sio yeye, kwa sababu ameshindwa kuthibitisha mahakamani hapa, na mahakama haiwezi ikatumia ushahidi huo wa kusema kwamba walimuona yeye kwenye TV kama sehemu ya ushahidi ambao una mashiko wa kuweza kuthibitisha yeye alikuwa anamfahamu. Na wote walikiri kwamba kabla ya mahakamani hapo hawakuwahi kumuona, na hivyo akadai kwamba kulikuwa kuna umuhimu mkubwa sana wa kufanyika kwa gwaride la utambuzi ili mashahidi hao wapate kumtambua, kitu ambacho hakikufanyika. Na akadai kwamba hakikufanyika kitu hicho kwa sababu mashtaka anayokabiliwa nayo mengi ni ya kutungwa na ya uongo. Na alipoulizwa siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2021 alikuwepo wapi, Lengai Ole Sabaya alidai kwamba alikuwepo Dar es Salaam, na siku hiyo anaeleza kwamba alikuwepo hotelini majira ya saa 10 usiku. Chumba alichokuwa amelala hotelini yeye pamoja na mke wake Jesca kiligongwa kwa nguvu na watu wasiofahamika wakaingilia dirishani, na alipoingia dirishani wakiwa na silaha waliwasachi na kuwaweka chini ya ulinzi. Anaeleza kwamba baada ya kuwasachi na kuwaweka chini ya ulinzi, watu hao walipekua kwenye chumba chao na kuwachukua kuwapeleka kwenye ofisi za TAKUKURU zilizokuwepo Upanga, huku wakijitambulisha kwamba wao ni askari wa jeshi la polisi na wengine wakiwa ni maafisa TAKUKURU. Baada ya hapo, Sabaya anadai kwamba walichukuliwa hadi kwenye ofisi za TAKUKURU zilizopo maeneo ya Upanga. Hapo wakakaa kwa muda wa siku 8, na anaeleza kwamba wakati wanatoka hotelini walichukuliwa na gari yao ambayo ina usajili wa namba T 222 BDY ambayo ni V8, na anadai kwamba gari hiyo alinyang'anywa na maafisa hao wa TAKUKURU baada ya kufikishwa katika ofisi hizo za TAKUKURU, ambapo anadai kwamba alikaa siku 8 bila kufunguliwa mashtaka, na akieleza kwamba tofauti na gari hiyo pia alinyang'anywa fedha zake, lakini pia alinyang'anywa simu yeye pamoja na za mke wake. Akadai pia mke wake alinyang'anywa kanga alizokuwa nayo pamoja na mkoba wake ambao yeye aliuita hapa mahakamani kama pochi. Mahakamani hapa Lengai Ole Sabaya alieleza kwamba kulikuwa kuna ukiukwaji mkubwa sana wa sheria kwa jinsi ambavyo yeye alikamatwa na mke wake, akieleza kwamba yeye hakukamatwa bali alifanyiwa uvamizi. Sheria inataka kwamba mtu yeyote anayekamatwa wakati jua linazama na kabla ya jua kuchomoza, lazima mtu anaenda kumkamata au kumkagua awe na search warrant, huku akieleza kwamba sheria ili mtu amkamate au kumkagua mtu kabla ya jua kuzama au kuchomoza inatakiwa apate kibali cha mahakama, kitu ambacho wale waliowakamata wao hawakuwa na kibali hicho cha mahakama. Lakini pia akadai pia katika kifungu cha sheria namba 38 cha CPA, pia mtu anayemkamata mtu au kumkagua kabla ya jua kuzama ama kuchomoza anatakiwa kuwa na search warrant ambayo pia anatakiwa apate kutoka mahakamani, na akadai kwamba hakukuwa na search warrant hiyo, lakini pia hakukuwa na risiti ambayo wao walipatiwa baada ya kukaguliwa. Hivyo akadai kwamba vielelezo vingi ambavyo vilikamatwa siku ile wakati yeye akiwa chumbani na Jesca pale hotelini, vingi vitakuwa batili kwa sababu utaratibu wa wao kukamatwa haukufuatwa.
Lakini pia akiongozwa na wakili Moses Mauna anadai kwamba katika kukaa kwake siku 8 katika ofisi hizo za TAKUKURU alikosa haki yake ya msingi ya kuhojiwa na kuelezwa kwamba ni shtaka gani ambalo anakabiliwa nalo. Lakini pia akaenda mbali zaidi akasema kwa mujibu wa sheria alikuja kugundua kwamba baada ya kufikishwa siku ya tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2021 kwa mara ya kwanza ndipo aliposomewa mashtaka yake mahakamani hayo ya uhujumu uchumi, huku akieleza kwamba hakuwahi kuelezwa mahali popote mashtaka yanayomkabili ni kinyume cha sheria, huku akieleza kwamba sheria inataka mtuhumiwa yoyote anayekamatwa kwa aina ya makosa anashtakiwa nayo ndani ya masaa 24 afikishwe katika mahakama yoyote iliyopo jirani na eneo analokamatwa ndani ya masaa 24 ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa Tanzania bara, kitu ambacho hakikufanyika kwake. Akadai kwamba kwa kufanyiwa hivyo yeye alionewa na sheria haikufuatwa dhidi yake. Alipoulizwa utofauti wa namba aliyoutaja mahakamani hapa wa gari ambayo yeye anadai kwamba ni ya mkuu wa wilaya Hai yenye namba za usajili STK mwisho akitaja namba 42 na ile namba ambayo ilitajwa na shahidi upande wa Jamhuri, shahidi wa 12 ambaye alikuwa anachunguza shauri hili akidai kwamba ni gari ya mkuu wa wilaya yenye namba za usajili STL 5434, ipi ni gari halisi ya mkuu wa wilaya ya Hai? Lengai Ole Sabaya akajibu kwamba gari ambayo imesajiliwa kwenye daftari la asset la umiliki wa mali za serikali katika mkoa wa Kilimanjaro ni gari lenye namba za usajili STK mwisho huko 42, lakini hilo la STL 5434 yeye halifahamu na akadai kwamba hilo gari halipo. Akadai kwamba gari hilo halipo na kama lingekuwepo kutokea Arusha hadi wilayani Hai ni kilomita 45, kitu ambacho upande wa Jamhuri usingeshindwa kulileta gari hilo mahakamani hapa. Lakini akaenda mbali zaidi na kudai kwamba kama pia dereva aliyekuwa akimwendesha anayefahamika kwa jina la Tobias Kivuyo alihojiwa na mpelelezi ambaye ni shahidi namba 13 katika shauri hili Bwana Ramadhani Juma, na yupo wilayani Hai hadi leo hii. Ni kwa nini katika kilomita hizo 45 wameshindwa kumleta hapa mahakamani? Wameleta mashahidi 8 kutokea Dar es Salaam ambapo ni kilomita zaidi ya 609 mahakamani hapa. Imekuwaje washindwe kumleta shahidi huyo wa muhimu mahakamani hapa? Kadai kwamba shahidi huyo alikuwa ni wa muhimu sana katika shauri hili kuliko hata kuwahitaji mashahidi ambao walisimamia ndoa yao katika mahakama hii. Akiulizwa na wakili Moses Mauna juu ya namba ya simu ambayo iliwekwa katika kielelezo namba 3 anachodai yeye kwamba kililetwa hapa na shahidi, Lengai Ole Sabaya alidai kwamba namba hiyo anaifahamu ambayo ni namba 0758 70 71 71, akidai kwamba ni namba ya biashara ambayo alisajili na kumpatia mke wake ambaye ni Jessica Thomas Nasari. Mahakamani hapa Lengai Ole Sabaya alipoulizwa juu ya umilikiji wa gari ambayo ililetwa mahakamani hapa kama kidhibiti ambayo ni V8 yenye namba za usajili T 222 BDY ambayo inaelezwa kwamba ni matokeo ya utakatishaji wa fedha milioni 90 alizochukua kwa mfanyabiashara Francis Mrosso kama ilivyoelezwa na mashahidi upande wa Jamhuri. Lengai Ole Sabaya alidai kwamba gari hiyo ni ya kwake kweli na gari hiyo aliinunua mwezi wa 10 mwaka 2020, akidai kwamba gari hiyo aliinunua kwa kampuni ya Oilcom na akamtaja mtu ambaye alisimamia ununuzi huo, na alipoulizwa ana nyaraka zozote za kuthibitisha hilo, akadai kwamba nyaraka za mauziano pamoja na kadi ya gari mke wake ambaye ni Jessica aliambiwa ikabidhishe mikononi mwa TAKUKURU, hivyo kadi hiyo na mkataba huo wa mauziano uko chini ya mikono ya taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa, yani TAKUKURU. Alipoulizwa kwamba kuna shahidi wa 11 upande wa Jamhuri, Bwana Sabri Sharifu alikuja mahakamani hapa na kueleza kwamba yeye ndiye alikuuzia gari hilo na akaleta mikataba hapa ya gari na kadi za gari kama vielelezo. Una lipi la kuzungumzia juu ya hilo? Lengai Ole Sabaya akajibu kwamba yeye hakuuziwa gari na Sabri. Gari hilo yeye alinunua kwa kampuni hiyo ya Oilcom, na akaenda mbali zaidi akisema kwamba Sabri ni muongo kwa kuwa katika maelezo aliyotoa mahakamani hapa anaeleza kwamba yeye gari hilo alipewa na TAKUKURU makao makuu Dar es Salaam, wakati shahidi wa 13 anaeleza kwamba alipokabidhiwa gari ambaye ni Ramadhani Juma, alipokabidhiwa gari kutokea makao makuu ya TAKUKURU Dar es Salaam likawa chini yake na hakuwahi kumpa mtu yoyote. Sasa akashangaa mahakamani hapa shahidi huyo wa 11 anadai kwamba alimuuzia gari hilo na alileta gari hilo mahakamani hapa kama kidhibiti. Sabaya akahoji, inakuwaje mtu ambaye alishaliuza gari anakuja mahakamani hapa analeta gari hilo tena kama kidhibiti? Hiyo ikiashiria kwamba ni uongo ulikuwa unatengenezwa.
Lakini Sabaya akaeleza pia kwamba Sabri alishindwa kuthibitisha mahakamani hapa kama aliwahi kulinunua gari hilo kutoka kwa Oilcom, lakini alikiri mahakamani hapa kwamba gari hilo liliwahi kumilikiwa na Oilcom, lakini yeye hakuwa na mkataba wowote unaonyesha kwamba yeye alinunua gari hilo Sabri kutoka Oilcom, wala hakueleza mahakamani hapa kama anamfahamu mtu yoyote kutoka Oilcom. Na anaeleza kwamba ushahidi wa Sabri mahakamani hapa uchukuliwe kama ni uongo kwa sababu alieleza mahakamani hapa kwamba alipokea kiasi cha fedha milioni 20, lakini kwenye maandishi anakiri kwamba iliandikwa milioni 60. Kwa hiyo kama aliweza kudanganya katika hilo, je, ni vitu vingapi ambavyo atakuwa alividanganya akiwa mahakamani hapa? Lengai Ole Sabaya baada ya kupewa kidhibiti ambacho kinaeleza mkataba wa manunuzi na Moses Mauna ambaye ni wakili wake, baada ya kukiomba mahakamani hapa, baada ya kusoma mkataba huo wa manunuzi, Lengai Ole Sabaya aliuruka mkataba huo na kueleza kwamba ni mkataba ambao haufahamu, huku akieleza kwamba pia kuna namba ya simu ambayo imeandikwa kwenye mkataba huo ambao mashahidi upande wa jamhuri wanaeleza kwamba hiyo namba ni ya kwake, na akaeleza namba hiyo mahakamani hapo kwamba hiyo namba yeye haifahamu, na kama ni ya kwake, kwa nini pia namba ambayo inaelezwa kwamba ilikuwa ikitumika siku ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 pia ilikuwa ni ya kwake, wakati yeye anaeleza kwamba ni ya Jesca. Kwa hiyo akaeleza kwamba ni ishara kwamba mkataba huo pia ni mkataba uliotengenezwa, huku akienda mbali zaidi akieleza pia kwamba shahidi alieleza kwamba mwanasheria aliyesimamia mkataba huo anaeleza kwamba kuna wakati Sabri alisema kwamba aliletwa na yeye kwa maana Lengai Ole Sabaya, lakini wakati mwingine pia akadai kwamba ni mwanasheria wake. Kwa hiyo akadai kwamba kuna utata mkubwa juu ya mkataba huo, na akadai kwamba kama mkataba huo ambaye yeye hautambui, ambao anadai ni wa kutengenezwa na uongo umeletwa mahakamani hapa, upande wa jamhuri ulishindwaje kuleta vielelezo na ushahidi wa msingi na wa muhimu sana katika kesi hii, ukiwemo mkataba wa manunuzi unaonyesha kwamba Sabri alinunua gari hilo kutoka kwa Oilcom kabla ya kumuuzia yeye. Lakini akaenda mbali zaidi akaeleza kwamba utaratibu wa TRA kubadilisha kadi ya gari, anayehusika ni mnunuzi wa gari hiyo ambaye ni yeye alinunua gari hilo. Ilikuwaje Sabri aje kueleza mahakamani hapa kwamba yeye ndiye aliyehusika na ubadilishaji wa kadi ya gari baada ya kuinunua yeye Lengai Ole Sabaya kutoka kwake? Kutokana na muda, wakili Moses Mauna akaiomba mahakama kuahirisha shauri hili hadi siku ambayo itatajwa tena, kwa sababu muda ulikuwa umeenda. Na Dr. Patricia Kisinda baada ya kuuliza upande wa jamhuri na kudai kwamba hawana pingamizi juu ya hilo, Dr. Patricia Kisinda akailisha shauri hili hadi siku ya kesho tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2022, ambapo Lengai Ole Sabaya ataendelea kutoa ushahidi wake katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha akiwa kama shahidi wa tatu upande wa utetezi katika kesi hii inayomkabili yeye pamoja na wenzake, ikiwa ni kesi ya uhujumu uchumi. Tukutane tena siku ya kesho. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba_Lebabas, Instagram nafahamika kama Korumba Lebabas, wakati Global TV inafahamika kama Global Publishers. Tufuatilie huko kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali.